Na sisi, we shall never be cowed. We shall never be intimidated. Mimi najua mimi ndio wanatafuta. Wanaenda tu kando kando hivi, wanataka kuja kunishika mimi. Mkuje mkanishike, mimi sina wasiwasi. Kujeni mnishike kama badala kusumbua watu wangu. Ambia Ruto yeye mwenyewe akuje afanye nini? Akuje anishike, maana hii ndio yeye mwenyewe ndio anafanya. Hii amri zote zinatoka kwake na Murkomen. Murkomen hata
Natembeya is again back on William Samoei Ruto, and this time round Natembeya is back with a different issue, the issue of ID. Natembeya is clear that the IDs in Trans Nzoia are given now to certain groups, certain tribe, not all people in the region.
Inagawanya Kenya kwa misingi ya kikabila. Maana kwa sasa kwa hii kaunti yetu ya Trans Nzoia kuna jamii fulani ambazo hazipewi vitambulisho. Hata mkiita wale maofisa kwenda kupeana vitambulisho, ni kama wamepewa instructions kwamba vitambulisho vipeane kwa jamii moja tu. Na hiyo ndio kazi ambayo inaendelea hapa. Na tungependa kuambia serikali kwamba hakuna wananchi wa upinzani na wananchi wa serikali, vile Ruto mwenyewe alisema. Watoto wetu wanastahili kupewa vitambulisho. Wazee wetu ambao pia hawakupata vitambulisho kwa wakati, wanafaa wapewe vitambulisho. Sio jambo bora hata kidogo kupatia wageni vitambulisho mpaka mnapeleka maofisa wetu wa national registration kwenda kwa hizo nchi kwenda kupeana vitambulisho huku, ilhali watoto wetu hapa hawapewi vitambulisho, wanasumbuliwa kweli kweli. Na vile hawa maofisa wa registration wana behave ni kwamba hizo ni instructions wamepewa kwamba wengine wafinyiliwe chini na wengine wapewe vitambulisho. Siasa is about numbers, hulazimishi. Kama huna namba, ngoja namba zitakuja kupatikana, but kumanipulate numbers kwa njia ambazo hazifai kama hizi pia sio jambo la busara. Serikali pia lazima tu iwajibike. Hii mambo ambayo wanatreat wananchi hivi itafika mahali itakuja kuleta matatizo. Haiwezi kuwa ni jukumu la serikali kufinya watu, wanafinya viongozi wa jamii hiyo, wanafinya wakazi, wananchi wa jamii hiyo. Very innocent Kenyans mnawanyima vitambulisho. Na bila kitambulisho hata mtu hawezi kuwa na M-Pesa, hata mtu hawezi kutafuta ajira, hata mtu akipata matatizo hawezi kukuwa identified. Tunajaribu kufanya nini kama serikali kweli? Tofauti yako ya president na Natembeya inafanya watu wote wa Trans Nzoia waumie hivi. Na wale viongozi wetu pia ambao pia kwa hiyo serikali ya Kenya Kwanza hii, wale wa broad based kutoka katika jamii yetu, mmekuwa mstari wa mbele sana kupeleka kule fitina ili watu wetu wafinywe. Sijui wakati watu wetu wanafinywa, nyinyi mnafaidika na nini? So nyinyi mtuache sisi, tunajua tuko we are on our own, tuko pamoja, lakini tunastahili kupata huduma ya serikali by law. Ni haki yetu, maana tunalipa ushuru.
And guys, in this video, I want to reveal to you three main reasons why Ruto is doing this. And the main intention even is to punish Natembeya. How is he going to punish Natembeya? That is what we are talking next. And before we dive in, take a minute or two, click that subscribe button, then allow notification buttons to be on. Whenever we shall be producing a video like this one, YouTube will automatically be giving you a notification. And now guys, where I sit, I tend to think that this tribe that Natembeya is talking about is the so-called Luhya that is in Trans Nzoia. Trans Nzoia County, we normally say that it is a cosmopolitan county, a county that has almost all tribe in Kenya, be it Kikuyu, Kalenjin, Luhyas, they are living in Trans Nzoia. So this punishment comes in that Luhya enjoys the number, their majority in that region. And them be the majority in that region, it's something very critical in that William Samoei Ruto will not allow them to register in large number as voters. Automatically, they are going to bring Natembeya back in 2027, and that is something that Ruto hawezi kubali kitendeke akiwa. For that reason, now Ruto will sit down and figure out anything That will be happening in Trans Nzoia to ensure that it is now aligned to the Kalenjin people. So he want his people to be more in Trans Nzoia so that he can now do what? Kutoa Natembeya in office. It can be easily for him to remove him, be it through impeachment. That is the last point that I will talk about it, or rather be it on a ballot just through election in 2027. So in the region, and guys, the reason number two is to ensure that Natembeya becomes a one-term governor. For you to win any, be it even a member of parliament or rather an MCA, what you require to have, it's normally called numbers. You require to have the real votes and you require to have at least the support from the region. And but when people are supporting you, yes, we cannot deny that fact. But now the numbers are not numbering. It will be difficult for you to win that race. And now Ruto is clever in that in Trans Nzoia, Ruto is suppressing the number. Suppressing the number in that Natembeya supporters are not allowed to do what? To register as voters. This will be a big disadvantage on him. Disadvantage in that hana watu kabisa. When you look at the Luhyas registered, unapata ni kidogo. When you look at the people that supports you in that region so that is working on a tribal card, you find this that these people ni kidogo, yani hawawezi to make you something in that constituency or rather in that ward. So you reach at times where without issuing for them IDs so that they can register as voters, your opponent can easily kick you out in that race. And now the last point is about now Ruto wants. And now the last point is that now Ruto is working to ensure that if Natembeya wins in 2027, then what next? He will initiate the impeachment process to ensure that Natembeya is out. And how is that going to be achieved? This is going to achieved only if the Kalenjin are going to be majority in Trans Nzoia. Majority in a way that they will have more member of national assemblies. And for the governors to be impeached is the MCAs that does everything. So hata akifikishwa Senate is just to confirm him na atolewe. So you want to ensure that when Natembeya comes again back in 2027, akuwe hana the enough number to protect him. For that reason, kwenda home itakuwa haraka sana. What is your thought, guys? Drop it in comment section. I'll be doing my best to read it and giving you a response. And with that, guys, peace and love.
And with that, guys, thank you for choosing Kenya Political Brief as your primary news platform, more so on politics. Kindly please share this video to a friend. If politics is your passion, this is the place you really wish to be. Kindly subscribe. Bye bye.